Karibu sana ndani ya Extra Online TV, tunaendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, tukuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kuzipokea taarifa zetu ambazo tunakujuza. Kubwa zaidi ni klabu ya Yanga imeeleza kuwa imemalizana na nyota wa kikosi cha Dodoma Jiji Dickson Ambundo kwa dili la miaka miwili. Jana wakati Yanga ikikamilisha hesabu za mzunguko wa pili kwa msimu wa mwaka 2020-2021 ilicheza na Dodoma Jiji, jambo ambalo liliwapa nafasi mabosi wa timu hiyo kuonana na kiraka huyo. Uwanja wa Jamhuri Dodoma ulisoma Dodoma 0 huku Yanga ukisoma pia 0, jambo ambalo liliwafanya wagawane pointi 1-1. Kwenye msimamo wa ligi Yanga ipo nafasi ya pili na pointi zake 74 huku Dodoma Jiji ikiwa nafasi ya 8 na pointi zake 44. Awali Ambundo alikuwa anatajwa kuingia kwenye rada za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kocha mkuu Didier Gomes kuweka wazi kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri uwanjani ni pamoja na Ambundo ambaye anavaa jezi nambari 7 au hapo uwanjani. Aliyasema hayo jijini Dar es Salaam baada ya Simba kucheza na Dodoma Jiji uwanja wa Mkapa. Taarifa kutoka kwa mtu wa karibu wa Ambundo ameweza kusema kuwa nyota huyo amekubali kutua Yanga na kwa sasa kinachosubiriwa ni muda na kukamilisha makubaliano ambayo amekwisha kujiwekea katika kusajiliwa katika klabu ya Young Africa mara baada ya kumalizika kwa michezo hii ya VPL, lakini wakiwa wanaendelea kusubiria dirisha la usajili liendelee kufunguliwa kwa ajili ya kuweka mambo wazi. Ambundo yupo tayari kutua Yanga na tayari kuna mambo ambayo wanayakamilisha. Atajiunga hivi karibuni kwa dili la miaka miwili ikiwa mambo yote itakuwa ni sawa, alieleza mtoa taarifa huyo mara baada ya kuzungumza naye kuhusu kuhamia kwa Ambundo katika klabu ya Yanga. Lakini aliweza kutujuza kwamba tayari ila kuna mambo kadha wa kadha wanayakamilisha kwa ajili ya yeye kuhamia katika klabu hiyo ya Young Africa na sio tena klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuhusu usajili kwa sasa, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa bado dirisha la usajili halijafika, hivyo wakati ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Na maana wanasubiri tu dirisha la usajili liweze kufunguliwa waweze kuweka kila kitu wazi kwa ajili ya usajili wa wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia katika msimu ujao wa ligi, lakini pia kuendelea kuwaonesha jinsi gani wanatafuta wachezaji ambao ni sahihi ambao watawasaidia katika kurekebisha makosa ambao walikwisha kuyafanya katika msimu huu na kuweka sawa katika timu yao kwa ajili ya kuonesha kiwango ambacho kilichokuwa bora zaidi ya hapo. Hii ni jinsi gani ambapo wanaendelea kuonesha kwamba wana uhitaji wa wachezaji, lakini hawatazamii tu wachezaji wa nje, lakini pia wanatazamia wachezaji wa ndani, ikiwa pamoja na mtazamo wao baada ya kumuona Ambundo akiwa anachezea Dodoma Jiji akiwa ni mchezaji bora zaidi katika timu hiyo, na wao wakamtazamia kwa jicho la tatu huko huko ambapo Didier Gomes alikwisha kutazamia mara ya kwanza mara baada ya kucheza na Wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Mkapa, na hakuweza kuvumilia hilo na kusema katika wachezaji bora katika klabu ya Dodoma Jiji aliweza kumsifia Dickson Ambundo ambaye alionyesha kiwango kikubwa pale uwanjani mara baada ya kucheza na timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hichi ndicho ambacho kimewakuta pia klabu ya Yanga baada ya kuona ambacho wamekwisha kukiona kwa siku ya jana na kutoka sare na kutoka draw ambapo Dodoma Jiji waliweza kutoka na 0 huku Young Africa nao 0, lakini wakaweza kugawana pointi 1-1 mara baada ya VPL kumalizika kwa siku ya jana. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaweza kukujuza. Dickson Ambundo tunaweza tukamwona katika klabu ya Young Africa msimu ujao. Tutarajie mengi katika klabu hiyo mara baada ya dirisha la usajili litakapofunguliwa. Langu jina ni Lulu Jafar.